Kila mahali.
I see miracles everywhere.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus Christ have healed you.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Muujiza mtume.
Nini kimetokea?
Mama huyu alikuwa na uvimbe wa mwaka mmoja.
Ndio.
Na tarehe 30 mwezi wa 8 alikuwa akafanyiwa operation.
Alikuwa akapasuliwe.
Ndiyo mtume.
Ndio.
Baada ya maombi mama amegusa ile sehemu, hakuna tena uvimbe.
Hakuna uvimbe tena.
Ndiyo mtume.
Yuko wapi huyo? Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba mic zifanye kazi. Nini?
Kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Kuna muujiza mtume.
Ndio.
Huyu dada kwa muda wa miezi 3 alikuwa anatumia haya magongo mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Ndio.
Baada ya maombi hivi sasa amenyanyua magongo yake na ndio mtume.
Alikuwa anatumia magongo. Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi sasa amenyanyua magongo anatembea.
Njoo, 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 tembea. Jina la Yesu Kristo. Naomba watu kila mahali.
Mtume, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Nini kimetokea?
Mama kutokea Rwanda.
Ndio.
Kwa miaka 9 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia igongo.
Ametoka wapi?
Rwanda.
Rwanda.
Ndio.
Alikuwa anatumia hilo gongo kwa miaka 9.
Alikuwa anatumia kwa miaka 9 mtume.
Ndio.
Lakini leo mara baada ya upako amenyanyua anatembea.
Njoo mama, njoo. Aya, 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 pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Hawa wote zaidi ya watu 6 wamenyanyua magongo.
Watu 6 wako wapi?
Ndio mtume, walikuwa hapa mtume.
Ndio.
Walikuwa wanatembea bila haya magongo.
Ehe.
Sasa hivi wamenyanyua magongo na sasa wanatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa juu. Hapa juu. Nani mtenda miujiza?
Who's the miracle worker?
Na wewe umepokea muujiza.
And you have received your miracle.
Na wewe umepokea kufunguliwa.
And you have received deliverance.
Mama kutoka Rwanda. Ulikuwa unatumia hii. Ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe. Tuonyeshe ulikuwa unatumia. Tuonyeshe. Walikuwa wanakuvuta. Leo taje wanakushikilia. Sasa nini kimetokea?
Kuna kwa jina la
Juu. Njoo, tembea. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Mazuri. Haya, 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 haya. Simama hapa. Simama hapa. Inua juu fimbo yako. Nini kimetokea?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Muujiza mtume.
Aha.
Baba huyu kwa miaka 3 alikuwa anatumia magongo mawili.
Miaka 3.
Ndiyo mtume.
Ninaona wengine pale. Nini kimetokea hapa?
Baada ya maombi baba amenyanyua magongo anatembea.
Pigia Yesu makofi. Ninaona watu wengi pale. Nini kimetokea pale Jacqueline?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Mama hapa kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Huyu mama.
Huyu mama mtume. Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea pale? Omba askari wawapokea watu kwa leta hapa. Nini kimetokea?
Alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Aha, aha.
Baada ya maombi mama amenyanyua magongo na anatembea.
Ameniua magongo.
Ndiyo mtume.
Yuko wapi?
Kulia kwako mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu. Kila mmoja mpigie Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Mwanadamu hawezi kufanya haya.
A man cannot do this.
Ni Mungu tu anaweza kufanya haya.
It's only God who can do this.
Nini pale?
Apostle, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea?
Kuna muujiza mtume.
Aha.
Huyu baba toka mwaka 2020 alikuwa anatumia hili gongo kutembea.
2020.
Ndio mtume.
Nini kimetokea hapa?
Basi sasa hivi amenyoa gongo anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Tembea.
Mgongoni.
Amebeba mgongoni.
Ndio mtume, alikuwa hawezi kabisa kutembea mwenyewe.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi binti anatembea mwenyewe.
Nani alimbeba huyu?
Ndugu zake hapa.
Wewe ni nani?
Mama yake alikuwa hawezi kutembea, nimemleta, nimembeba.
Alikuwa hawezi kutembea. Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi tembea.
Pigia kofi ya juu. Nini?
Muujiza mtume.
Aha.
Bibi huyu kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila fimbo hii.
Yuko wapi?
Huyu hapa upande mbele hapa mtume. Mbele yako hapa.
Mbele yangu, hai.
Ndio.
Alikuwa anatumia hiyo fimbo.
Alikuwa fimbo mtume.
Aha.
Mara baada ya upako leo hii amenyanyua.
Mwambie ainue sasa atembee. Tembea bibi. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Muujiza mtume.
Ndio.
Huyu mama kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili.
3.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada tu ya maombi mama amenyanyua gongo na anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Umepona. Umepona. Sema asante Yesu. Ulikuwa unatumia magongo. Ulikuwa unatumia. Tuonyeshe ulikuwa unatumia. Fanya ulivyokuja. Kuna akina Tomaso hawezi kuamini. Umekuja hivyo.
Umetoka wapi? Umetoka?
Nimetoka huku kijijini Rwanda.
Usiogope, usiogope. Kwanza muinue, simama. Simamisha hapo, umetembea, tembea. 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 Haleluya! Nani mtenda miujiza?
Jesus the miracle worker.
Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive grace in the name of Jesus.
Naomba hawa wote mtawapa viti pale. Kaa pale mpaka upake mafuta pale.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Kwa miaka 30 kijana huyu alikuwa anatumia magongo mawili kutembea.
Miaka 30.
Miaka 30 mtume, kijana huyu anatumia magongo kutembea.
Tokea.
Mara baada ya maombi leo kesi yake anatembea mwenyewe.
Leo ameanza kutembea mwenyewe.
Ndio mtume.
Njoo. Tembea. Tembea. Miaka 30.
Miaka 30 hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mpenda miujiza? Arise. Hallelujah. Jesus. Naomba simama, simama, muinue. Huku, pita huku, nenda kakae pale. Kakae pale. Mpaka upako mafuta kwenye miguu yako.